Ni mwendelezo wa matukio na Kaniki Online TV. Jina langu ni Awadh Omary Kaniki, ambapo askofu mkuu wa jimbo kuu la Katoliki Tabora Kardinali Protas Rugambwa ametaka waumini wa dhehebu hilo na Watanzania kuwa waangalifu katika kusikia maneno na kuyachukua kama yana ukweli. Na mnukuu alichokizungumza Rugambwa alisema kwamba tusiende tunasamee samee tu, hapana, tuwe na sababu kwa nini tunafanya hivyo, yawepo hayo ya ukweli kabisa ambayo tunaenda kuyatangaza. Namaliza kunukuu. Alichokizungumza Rugambwa ni hichi hapa.
Tusiende tunasema sema tu, hapana. Tuwe na sababu kwa nini tunafanya hivyo. Yawepo hayo ya ukweli kabisa ambayo tunaenda kuyatangaza, na ili tuyapate hayo, kama nilivyosema, lazima tuisikie sauti ya Mungu toka katika neno lake. Mtakutana na watu wengi sana ambao wanakuja kwenu, wanasema hili, wanasema lile, wanakuja na ya kwao. Tuwe waangalifu hapo, tutizame ni nani anatuambia na ni nini anachotuambia. Sasa wakati mwingine katika neno hilo dini, katika neno hilo kanisa, tunaanza kupayuka na kuyasema mengi sana, lakini si kweli, na badala yake yanakuja kuleta maneno ya vurugu. Hao wanaoongozwa na mwili ndo baadaye watakuja kusemwa kama hao ambao wameakalia haya ya kiulimwengu hapa. Kumbe wataongozwa na hizo nguvu za kiulimwengu hapa. Lakini ukifikiri kwamba wewe kweli unamshuhudia na unaamini, utakuwa unajidanganya, kwa sababu ndo utachukuliwa na hayo ambayo ni ya tamaa. Kumbe utakuwa unayasema mengine, sio kwa sababu unataka kumsema huyo Kristo, lakini kwa sababu yako wewe mwenyewe. Hayo ya hasira ambayo ndio itakuwa na kuongoza ni ya mwili hayo. Hayo ya vurugu tutazungumza na mengine yote ambayo ni madhambi. Tusiende tunasema sema tu, hapana. Tuwe na sababu kwa nini tunafanya hivyo. Yawepo hayo ya ukweli kabisa ambayo tunaenda kuyatangaza, na ili tuyapate hayo, kama nilivyosema, lazima tuisikie sauti ya Mungu toka katika neno lake. Mtakutana na watu wengi sana ambao wanakuja kwenu, wanasema hili, wanasema lile, wanakuja na ya kwao. Tuwe waangalifu hapo, tutizame ni nani anatuambia na ni nini anachotuambia. Sasa wakati mwingine katika neno hilo dini, katika neno hilo kanisa, tunaanza kupayuka na kuyasema mengi sana, lakini si kweli, na badala yake yanakuja kuleta maneno ya vurugu. Hao wanaoongozwa na mwili ndo baadaye watakuja kusemwa kama hao ambao wameakalia haya ya kiulimwengu hapa. Kumbe wataongozwa na hizo nguvu za kiulimwengu hapa. Lakini ukifikiri kwamba wewe kweli unamshuhudia na unaamini, utakuwa unajidanganya, kwa sababu ndo utachukuliwa na hayo ambayo ni ya tamaa. Kumbe utakuwa unayasema mengine, sio kwa sababu unataka kumsema huyo Kristo, lakini kwa sababu yako wewe mwenyewe. Hayo ya hasira ambayo ndio itakuwa na kuongoza ni ya mwili hayo. Hayo ya vurugu tutazungumza na mengine yote ambayo ni madhambi. Tusiende tunasema sema tu, hapana. Tuwe na sababu kwa nini tunafanya hivyo. Yawepo hayo ya ukweli kabisa ambayo tunaenda kuyatangaza, na ili tuyapate hayo, kama nilivyosema, lazima tuisikie sauti ya Mungu toka katika neno lake. Mtakutana na watu wengi sana ambao wanakuja kwenu, wanasema hili, wanasema lile, wanakuja na ya kwao. Tuwe waangalifu hapo, tutizame ni nani anatuambia na ni nini anachotuambia. Sasa wakati mwingine katika neno hilo dini, katika neno hilo kanisa, tunaanza kupayuka na kuyasema mengi sana, lakini si kweli, na badala yake yanakuja kuleta maneno ya vurugu. Hao wanaoongozwa na mwili ndo baadaye watakuja kusemwa kama hao ambao wameakalia haya ya kiulimwengu hapa. Kumbe wataongozwa na hizo nguvu za kiulimwengu hapa. Lakini ukifikiri kwamba wewe kweli unamshuhudia na unaamini, utakuwa unajidanganya, kwa sababu ndo utachukuliwa na hayo ambayo ni ya tamaa. Kumbe utakuwa unayasema mengine, sio kwa sababu unataka kumsema huyo Kristo, lakini kwa sababu yako wewe mwenyewe. Hayo ya hasira ambayo ndio itakuwa na kuongoza ni ya mwili hayo. Hayo ya vurugu tutazungumza na mengine yote ambayo ni madhambi. Tusiende tunasema sema tu, hapana. Tuwe na sababu kwa nini tunafanya hivyo.
Yawepo hayo ya ukweli kabisa ambayo tunaenda kuyatangaza, na ili tuyapate hayo, kama nilivyosema, lazima tuisikie sauti ya Mungu toka katika neno lake. Mtakutana na watu wengi sana ambao wanakuja kwenu wanasema hili, wanasema lile, wanakuja na ya kwao. Tuwe waangalifu hapo, tutizame ni nani anatuambia na ni nini anachotuambia. Sasa wakati mwingine katika neno hilo dini, katika neno hilo kanisa, tunaanza kupayuka na kuyasema mengi sana, lakini si kweli, na badala yake yanakuja kuleta maneno ya vurugu. Hao wanaoongozwa na mwili ndo baadaye watakuja kusemwa kama hao ambao wameakalia haya ya kiulimwengu hapa. Kumbe wataongozwa na hizo nguvu za kiulimwengu hapa. Lakini ukifikiri kwamba wewe kweli unamshuhudia na unaamini, utakuwa unajidanganya, kwa sababu ndo utachukuliwa na hayo ambayo ni ya tamaa. Kumbe utakuwa unayasema mengine, sio kwa sababu unataka kumsema huyo Kristo, lakini kwa sababu yako wewe mwenyewe. Hayo ya hasira ambayo ndio itakuwa na kuongoza ni ya mwili hayo. Hayo ya vurugu tutazungumza na mengine yote ambayo ni madhambi. Tusiende tunasema sema tu, hapana. Tuwe na sababu kwa nini tunafanya hivyo. Yawepo hayo ya ukweli kabisa ambayo tunaenda kuyatangaza, na ili tuyapate hayo, kama nilivyosema, lazima tuisikie sauti ya Mungu toka katika neno lake. Mtakutana na watu wengi sana ambao wanakuja kwenu wanasema hili, wanasema lile, wanakuja na ya kwao. Tuwe waangalifu hapo, tutizame ni nani anatuambia na ni nini anachotuambia. Sasa wakati mwingine katika neno hilo dini, katika neno hilo kanisa, tunaanza kupayuka na kuyasema mengi sana, lakini si kweli, na badala yake yanakuja kuleta maneno ya vurugu. Hao wanaoongozwa na mwili ndo baadaye watakuja kusemwa kama hao ambao wameakalia haya ya kiulimwengu hapa. Kumbe wataongozwa na hizo nguvu za kiulimwengu hapa. Lakini ukifikiri kwamba wewe kweli unamshuhudia na unaamini, utakuwa unajidanganya, kwa sababu ndo utachukuliwa na hayo ambayo ni ya tamaa. Kumbe utakuwa unayasema mengine, sio kwa sababu unataka kumsema huyo Kristo, lakini kwa sababu yako wewe mwenyewe. Hayo ya hasira ambayo ndio itakuwa na kuongoza ni ya mwili hayo. Hayo ya vurugu tutazungumza na mengine yote ambayo ni madhambi. Tusiende tunasema sema tu, hapana. Tuwe na sababu kwa nini tunafanya hivyo. Yawepo hayo ya ukweli kabisa ambayo tunaenda kuyatangaza, na ili tuyapate hayo, kama nilivyosema, lazima tuisikie sauti ya Mungu toka katika neno lake. Mtakutana na watu wengi sana ambao wanakuja kwenu wanasema hili, wanasema lile, wanakuja na ya kwao. Tuwe waangalifu hapo, tutizame ni nani anatuambia na ni nini anachotuambia. Sasa wakati mwingine katika neno hilo dini, katika neno hilo kanisa, tunaanza kupayuka na kuyasema mengi sana, lakini si kweli, na badala yake yanakuja kuleta maneno ya vurugu. Hao wanaoongozwa na mwili ndo baadaye watakuja kusemwa kama hao ambao wameakalia haya ya kiulimwengu hapa. Kumbe wataongozwa na hizo nguvu za kiulimwengu hapa. Lakini ukifikiri kwamba wewe kweli unamshuhudia na unaamini, utakuwa unajidanganya, kwa sababu ndo utachukuliwa na hayo ambayo ni ya tamaa. Kumbe utakuwa unayasema mengine, sio kwa sababu unataka kumsema huyo Kristo, lakini kwa sababu yako wewe mwenyewe. Hayo ya hasira ambayo ndio itakuwa na kuongoza ni ya mwili hayo. Hayo ya vurugu tutazungumza na mengine yote ambayo ni madhambi.